Tunakushukuru kwa zawadi ya siku ya leo. Asante kwa wanakwaya wetu, asante kwa utume wanaofanya kwenye kanisa. Tumefika hapa kwa ajili ya kuweka hili tamasha kwa lengo la kuimarisha imani na kuthibitisha kwamba vipaji ambavyo tujalia ni kwa ajili ya kubariki wengine. Baba mwema, usimamie zoezi hili liende vizuri, na wote wanaolisimamia wafanye hivyo kwa haki, kwa uelewa, na hatimaye tukuone wewe katika utendaji wa maisha yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tamasha jema.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mapadre wenzangu, uongozi wa kata jimbo na kamati nzima ambayo inaratibisha maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo katika nchi za AMECEA, pamoja na uongozi wa halmashauri ya walei na wanakwaya wote kwa ujumla tulioko hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Chochea, chochea karama yako, chochea, chochea.
Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo,
Miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu katika nchi za AMECEA.
hiyo kauli mbiu ni ya muhimu sana, maana iko kwenye wimbo na sasa tusipoweza kuisema basi naomba nitumie fursa hii kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu Mkuu ambaye alitamani sana siku ya leo awepo na ameweza kufika. Naomba tumkaribishe kwa makofi. Kwa hiyo wanakwaya, muone jambo hili mlikuwa mnafanya tangu tumeanzia kwenye ngazi za parokia, ngazi za dekania, tumeingia sasa ngazi ya jimbo. Ni jambo ambalo ni zito, ambalo linapewa umuhimu wa hali ya juu katika maadhimisho haya. Kwa hiyo basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo amewawezesha mkapita hizo hatua zote, mmeshiriki na mmeshiriki sasa, mnaanza kushiriki katika hatua hii ya kufikia kileleni. Kwa hiyo niwakaribishe wote, mapadre, viongozi wote ambao niwataja mwanzoni, pamoja na ninyi wanakwaya. Hapa ni nyumbani kwetu, ni kanisa kuu la jimbo. Kwa hiyo hapa ndio nyumbani kwetu sisi sote. Basi kila mmoja aonyeshe kipaji chake, na ikiwa ni kuendelea pia kusherehekea jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo katika nchi za AMECEA. Karibuni sana sana, na tujisikie huru kabisa na tufanye kile kilichotuleta hapa siku ya leo. Asanteni sana.